Mtazamaji wa Kahoza Media, ujambo na karibu katika taarifa hii. Kufuatia vuguvugu linaloendelea kuelekea uchaguzi mkuu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aidha, mjumbe ambaye anafahamika kwa jina maarufu kama Godbless Lema amemwomba aliyekuwa mwenyekiti kustaafu na kumwachia makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu aweze kuongoza na kushika nyadhifa, kwa maana tayari mwenyekiti amekiongoza chama kwa muda wa miaka 21 sasa, na kumwomba aweze kustep down na kumwachia rais. Tumsikilize.
Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana. Amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe. Lakini amekuwa kiongozi wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo. Lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu. Sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike.